Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mwanangu mpendwa wangu. Dear students, God is good and all the times. Mitaala inabadilika. But I don't know whether you read a book, Things Fall Apart by Chinua Achebe. My interest is on the story of Ikemefuna, who lived in the family of Okonkwo. Katika hadithi ya kitabu hiko cha Things Fall Apart ambacho kilikuwa wengine tulisoma kama sehemu ya vitabu vya literature shuleni, kuna hadithi ya mtoto Ikemefuna ambaye aliletwa kutoka kijiji kimoja na kuletwa kwenye kijiji cha Umuofia, na aliletwa kama malipo kutokana na baba yake kuua mtu mwingine. Na huyo mtoto alipoletwa akaja kuishi kwenye familia ya Okonkwo, mmoja kati ya watu maarufu wenye ushawishi na nguvu katika kijiji cha Umuofia. Okonkwo akamchukua yule mtoto na kuishi naye kama mtoto wake, na alimpenda kama mtoto wake wa kumzaa, sambamba na mtoto wa Okonkwo aliyekuwa akiitwa Noye. Lakini ilifika wakati ilitakiwa huyu mtoto Ikemefuna auawe, atolewe sadaka. Na mtu wa kutekeleza hilo alikuwa ni huyu baba yake Okonkwo, ambaye alimpenda, na tendo hilo halikuwa lepesi, lilimuumiza kwa sababu alimuona Ikemefuna kuwa mtoto wake. Hadithi ndefu, lakini mfano huo unatupelekea katika tafakari ya masomo ya leo juu ya imani na mapendo ambayo hupelekea mwingine kutoa sadaka. Katika somo la kwanza tuna habari ya Ibrahim na mwanaye Isaka, mtoto wa pekee, mtoto aliyempata katika uzee wake, mtoto wa ndoto zake, mtoto ambaye ni mrithi wake na kuendeleza kizazi cha Ibrahim. Katika hali ya namna hiyo, anaambiwa na Mwenyezi Mungu amtoe Isaka kama sadaka. Na ni nani wa kutekeleza hilo? Ni Ibrahim mwenyewe, si mtu mwingine. Hapo Ni namna gani unaweza kuona machungu ya Ibrahimu katika sadaka hiyo? Lakini pia tunaweza tukajiuliza, manake hilo halikutekelezeka. Ibrahimu alishamweka Isaka tayari kwa kumtoa sadaka, na Isaka alikuwa anajua baba ananichinja. Pengine swali la kujiuliza, mahusiano ya Ibrahim na Isaka yalikuwaje baada ya lile tendo kutokukamilika? Ni kama vile wengine unasema mke wangu alitaka kuniua kwa kuniwekea sumu, au mume wangu alitaka kuniua, au ndugu yangu alitaka kuniua. Hilo tendo linaposhindikana, mahusiano yanakuwaje? Ni swali ambalo pengine tunaweza tukajiuliza juu ya Abraham na huyu mwanaye Isaka. Ndugu zangu, lakini pia tunaweza tukajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu atake sadaka ya namna hii? Kwa nini Mwenyezi Mungu atake sadaka ya namna hii? Kwanza, sadaka za namna hii ni zile ambazo zilikuwepo katika mila na desturi ambazo tunaita mila ama desturi za kishenzi, barbaric practices in the early communities. Na hivi Mungu alimjaribu Abrahamu kwa sadaka hii ya mwanaye katika uelewa wa sadaka iliyo kubwa kati ya wana wa Israeli, kitu cha pekee na cha kuumiza ambacho unapaswa kumtolea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akafikisha mwisho wa mtazamo huo na kutoa sadaka za kuchinja watu ambazo zilikuwa ni sadaka zisizohusiana na Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika Injili tunaambiwa juu ya Kristo aliye mwana mpendwa wa Mungu Baba yake, na amemtambulisha kuwa huyo ndiye mwanaye kipenzi chake. Lakini Mungu huyo huyo anamtoa huyo mwanaye mpendwa wake kuwa sadaka, kama tulivyosikia katika somo la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, kwamba Mungu amempenda na amemtambulisha Kristo kuwa mwanaye mpendwa, naye anaruhusu atundikwe msalabani, anaruhusu afe kifo cha aibu. Lakini tofauti na sadaka ambayo Mungu aliizuia kwa Abrahamu juu ya kumtoa mwanaye, sadaka ya Kristo msalabani ni sadaka ambayo hata Kristo mwenyewe anatufundisha ni sadaka ya wokovu. Naye mwenyewe anasema hakuna upendo ulio mkubwa kama wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya wokovu wa watu. Na sadaka ya namna hii ya Kristo imejengwa katika msingi wa upendo.
Katika imani, tuimarike katika mapendo, ili majitoleo yetu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu yawe ni majitoleo yenye furaha na amani, majitoleo ya kutambua thamani ya kile ambacho tunamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anamdhihirisha Kristo kuwa ni nani mbele ya mitume. Ndugu zangu, kati yetu pengine wengine hatutambuani. Kuna wengine hatujui majitoleo makubwa ya mwingine. Mke anaweza asitambue jinsi mume anavyohangaika, anavyoteseka kwa ajili ya mke, kwa ajili ya familia. Na hivyo hivyo mume wakati mwingine hatambui majitoleo na sadaka ya mke. Na hivyo hivyo wengine katika maisha yetu ya jumuiya tunashindwa kuwatambua wenye majitoleo na kuumia moyoni, sadaka kubwa ya upendo na imani yao inayojidhihirisha katika yale inayotendea jumuiya. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Kristo ambaye anajidhihirisha mbele ya mitume aweze kujidhihirisha kwako kupitia mwanafamilia mwenzako, ili upendo wako kwake na majitoleo yako kwao uweze kuwa upendo unaothamini utu. Lakini tujaliwe na sisi kumuona Mwenyezi Mungu katika maisha ya wenzetu, tuweze kuthamini na kulipa upendo kwa wenzetu na kwa sisi kujitoa kwa ajili ya wengine. Nanyi wanafunzi, mtambue sadaka ya wazazi wenu katika masomo na makuzi yenu, ili mwenende katika nidhamu ya imani, nidhamu ya malezi na bidii katika kujifunza kwenu. Tumsifu Yesu Kristo.